Kila famille inakuwaka tuna ule mtu anapenda pakala nchoko.
Penda kuwa mwekundu.
Eh?
Yake mafuta iko hata ni bane masiku. Kristo mama yake.
Peut-être stress. Ka.
Ashakuwa na ngozi saa leopard.
Mais hangaiki. Shano c'est pale pembeni ile mafuta ilikuwa pale pembeni ni Carolite sasa.
Marangi rangi hivi. Unaipakala tu. La foi. Kwa na imani tu ke atageuka tu.
Bibi ya soda.
Watoto wa Sudan hawa kiana. Ah, Naasson MG.
Oh, Dixon.
Banasema ye mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dixon, unanikamata eh. Mimi na familia yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go.
Dixon, Dixon.
Bo, bro, bro, bro.
Yeah. Episode ya 6.
Tuko na zogea, c'est vrai.
Ulikuwa za tuko wapi?
Sasa na tungali kwa ya 5.
Najua kusema mwaka itaisha. Unaanza kisi 2000 2024. Nilikuwa nadhani mara hii mwaka inakimbia. Kumbi 2025 iko pembeni ku bande reserve wananiambia shimama hivi inajishofe sasa.
Mais je comprends. Je comprends.
Inaingia na pression déjà.
Hapa déjà tuko mafrele déjà.
Hey. Avril. Siku ziko naenda mon cher. Donc uko nakutana siku zinaenda zinakimbia. Ndio nakutana vitu vingine niko nakuwa naongea nakutana hivi ni vya zamani. Sasa nilikumbuka historia moja vya vie moja wa mwingizi yetu. Sasa msema jina. Ndio watu wanaweza muiwa.
Atajua tu. Na bwana muja watasafe.
Mekasi asema jina hakuna problem.
Sawa.
Ule vie ni soda. Ni historia ya nchoko mon cher. Mfano yeye mnakuwa mtu akupakala manchoko.
Hapana.
Niliota katala. Iko me haupendi useme juu wao watasirika.
Haiko bro. Choko.
Si unasema tu ndio, me hatutamsema jina. Iko.
Ah, memoire yangu, sidhani, sidhani, sidhani.
Kila famille inakuwa tuna ule mtu anapenda pakala nchoko.
Penda kuwa mwekundu.
Na anapenda sasa ngana kupigia histoire. Ule vie ni mwingizi yetu. Sasa msema jina juu watu wanaweza muiona. Alikuwa kala mkaka Tindo, alipo tulikuwa salia mkaka Tindo, église kimbanguiste.
Mimi na yako ile église yenu ilikuwa.
Voilà. Sasa
Na mimi nilikuwa ingia pale kwa église catholique pale.
ilikuwa pale pembeni.
We
Bwana wale periode alikuwa ule tipa anapakala nani Carolite.
Carolite.
Wewe Carolite?
Mimi na yako wanasema Carolite.
Ni Carolite.
Uko si.
Ona. Carolite. Wanasema Carolite. Sasa anapakala nchoko moya ya grave Carolite. Sasa siku moja kaenda hii periode ya Desembre kuna kwa kama reduction nini nini, akaingia mbirere. Sasa afika pale akakutana prix anauzamo chupa tatu ya Carolite. Akutana ni bei ya carton. Soda na kalkila franga.
Jackpot.
Akasema sasa hapa mimi na pesa nga carton oyo. Kampatia vile alikudia njo na carton.
Irangura. Mako sana inawa njo.
Alikudia njo na carton akitia kwa nyumba. Sasa iko na yake yenye atamaliza.
Yeah.
Kamaliza ile mafuta yake, sana maliza mafuta yake, akaanza sasa pakala ile ya mupi. Watu tu baliangalia tu mwili inaanza shani. Ndio tunaana kwa nchoko. Me mwili kaanza kuwa ya noir, anakuwa sasa mwasha lungula. Batu akamwambia vie, hii mafuta iko na kuharibisha, hii mafuta iko saa iko fo, bana angalia hivi. Ye. Kumbe balimuuzishia niko na une semaine expire. Ndio maana bakapunguza bei. Sasa ile temps iko namaliza hii mafuta, ndio akaingia mwele siku ya ku expire.
Ile ingine inaisha inspire.
Akapakala. Kitu ilitushangaza, banamuonesha, wanamwambia hii iko expire, anamwambia hivi. Ngai mbongo na ngai nakosilisa ngo. Akajua kusema kwa faranga yangu ilienda ndamaliza njo hii mafuta.
Hata isha inspire. Mimi niko na ile.
Bro, alipakala ile mpaka ulikuwa kama ta hivi banakamata hivi ile Carolite mpaka inakuwa mai mule ndani. Inaanza fa so mafuta inakuwa quand même, mafuta inakuwa ka un peu kilo kilo hivi sababu mpaka kaanza kuwa mai.
Ay, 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 ay. Oui, quand même, hein.
Mai mai. Bwana, ule papa alipakala ile carton. Hakuwa anasema black.
Okay, alimaliza?
Pakala carton mpaka ile ya mwisho ile fefe. Paka yote sasa alikuwa samaki. Sasa Yesu. Kwa watu wanakuwa
Mara historia yako wai.
siko kale ka video ke nilikutumia kwa Instagram uliona? Ile nilikutumia kwa WhatsApp ukaniambia si unaanza nitumia mpaka vya kwa Instagram huko.
Mara na ile ni harcèlement sasa. Kasi zifate kunani kwa Insta wanifata mpaka WhatsApp.
Kwa Instagram nakutumia fata ile lien. Nikakutumia. Uliona ile nchoko? Ilikuwa nchoko.
Voilà. Nilionaka ile.
Ule bwana yote shamenyuka.
Tibaza ashafanana, ashakuwa na ngozi saa leopard.
Mehangaiki. Shano c'est pale pembeni ile mafuta ilikuwa pale pembeni ni Carolite sasa.
Marangi rangi hivi. Unaipakala tu. La foi. Kwa Kwa na imani tu ke atageuka tu meti.
Sa mi sia comprendre nini nakuwaka derrière sa biko na pakala vile derrière nakuwaka kwanza peut-être
Kisema sema bongo wa mukomantere watuambie kwanza. Au wanaweza kuwa na nawezi yua ile masekre zenye si atusave.
hatu atujije, mais ni ile sasa ile yenye unakuwa unajiuliza tu pourquoi tunafaka hivi, na donc ni ile curiosité. Et donc wanaweza tuandikia mu commentaire nini napusaka mutu ana. Mais mi selon mi, moi je pense que inakuwaka esprit ya colonialisme ngali mushie ile tu ya kuona que tungaliki na croire peau blanche njo yenye ko la meilleure de peau, unaona?
Njo black is beautiful.
Ah, bamia baye vile, mais na wako naanza ngara juu ya franga ye iko beusi ya normal.
Oh. Oh, sikia wewe.
Sasa beusi ya normal inakuwa hivi, pata franga tuye rangi yako sasa bien. Hii weusi kuko weusi na weusi.
Mbona sasa unaanza sasa niongelea?
Ah, juu yako sasa black is beautiful, hii yako iko bien ndio kuna hey,
Bongo gani? Yake mafuta iko hata ni bane masiku. Chris mama yake.
peut-être stress, mais kuna kwaka beusi ingine yenye mtu anaangalia weusi yake peut-être haipendi, peut-être sana anapenda aanze, eh, unaona, anza changa ya mafuta mbosi hiyo l'idée. Mais mi selon mimi nadhaniaka ni ile,
Kila tu tukipenda tu exagérer tu kinakulumizaka.
moi je pense que ile ni selon mi, je pense ni ile esprit yenye tunakuwa na kuzania ke wamakuna njo akiana. Donc il faut chose tukwe ça les grands Justin pale, hata vieux Baraka nani ni Makunda, ah, anakatala pale ni équipe yenye ko derrière ma caméra.
Grand Justin. Pasta.
Donc unakutana ke peau ya noir ko wengine wenye wanakutanaka ke hapana, mi c'est tout, wewe kwa sababu una histoire mu village yenye kulikuwa wale walikwenda kumapori kule mawalikale kuchima maoro manini.
Sorry. Village gani?
Si ku village kwa mlitoka ya ba grand parent.
Eh, wasi afika ku village bro.
Bon, ok, mu communauté au famille élargie kulikuwa wale walikuwa nenda kule kuma carrière.
Ah. Kuma carrière. Ate.
Shie tu na wale walikuwa nenda kuma carrière hivi bro sana rudia manchoko maanke na basoda yetu wanapenda vya vile.
Ewa, sasa tunapenda kwa bakunda.
Soda iko na vitu kulikuwa ile periode basoda walikuwa wanavuma, soda ni radio matela na mafuta yake isikose pale, kisha na mwanamke, bibi ya soda,
Eh. Watoto wa Sudan hawa kiana.
bibi ya soda kwanza ase uligusa bibi ya soda au alikutana kwa na tereze bibi yake au soda sana charge na kupiga risasi.
Unaenda kula tu bibi ya Sudan maana huko.
Kulikuwa bakufunga pepo juu unaona vie walikuwa na voyager soda kabisa. Hii masiku ndio siyue, unaona peut-être hali ya maisha nao, unaona, mais mbele soda walikuwa ile periode hata kupokea ma $100 kupana nini, soda alikuwa anajiheshimia mpaka balikuwa anaoa banamuke. Moi je me souviens, moi je ma sœur na histoire yake anaiua, cousine yangu, mtoto wa vie mkubwa, balipita ku village yetu ile tu basoda kisi banekala quelque temps mpaka baende bakaenda banarendesa banamuke, même ma cousine akaenda ndio taba ni wa bien, cousine yangu ni wa kiana, wakaenda na njo kusa lirendera vile.
Okay. Okay. Yeah. Kweli? Eh.
Donc basoda walikuwa wanaoa banamuke ba mzuri. Sasa sana oa vile mwanamke wa mzuri, kisha anaenda kule ya mavita nini, bamete na yuko pembeni yuko njo soda sasa atasikia tu habari.
No, wanakuwa na choix bien.
Mimi na garçon alikufaka bien, mpiga lisasi bien.
Kweli? Ile ni roho ngufu.
Alikuwa anaanza enda kubibi ya soda nini 10 metre alikuwa ashasikia. Karudia na ile ma stress ya vita, ma mesha ya masalere, ma MP. Tafuta tu tipe tu mubalabala hivi. We kubibi yangu chika chika pa.
Wow.
Watu tukulia. Njo mahabari sasa zikaanza tembea. Oh, sijue nini. Binakuwa danger. Mais basoda mbele walikuwa na chakula kabisa. Mwanamke pale, matela yake pale gari grand radio.
Mbona unasema mbele maelewa wai wake?
Ah, leo sina experience aussi. Leo ndio wana niko sema par rapport na histoire ya mbele.
Oh.
Soda ni soda. Ngambe. Yeah, yuko pale. Donc, ilikuwa kutana choix yabo ilikuwa nakuwa vile. Ilikuwa kutana que ile histoire ya similarité bio unakutana kwa soda, utakutana kwa mwingine. Iko sasa walikuwa na imiter, ilikuwa kwanza kisi ni culture.
Wewe.
Iko sasa soda kuvuta cigarette. Iko sasa presque kila mtu. Ulikuwa kutana mwenye havute, mwavute unamuona sasa kisi huyu ni soda kweli.
Kila soda maiko saa kila majorite na nanaka.
Vraiment merci vingi sana ku
Historia yako kabisa yani surtout kwanza yule alita carton ile.
ule vie bamweglize wanamjua, bamweglize yetu Banamjua pale, mais msimwandike, pardon, msimwandike kwa commentaire, c'est ni problème.
Yanigusa njo make.
Peut-être haiko ule mwenye nyinyi mnawaza ndio mimi nilisema. Mais mtuambie commentaire juu ya experience mko nayo na pourquoi watu wanaweza kuwa tenté kufa vile, et aussi tunaongelea basoda nikiza na nyinyi mko na experience mliona juu ya choix yabo. Merci beaucoup juu ya hii émission, une émission à 6. Mwendelee ku liker, mwendelee ku partager na kuingia pale, mnaingia pale ndani, mnajiabonner, mnajiabonner.
Kujiabonner, kujiabonner.
Tutashukuru sana. Merci beaucoup à toute la communauté bebiko na tusoutenir. Merci beaucoup à toute l'équipe yenye iko nyuma yetu. Tuko na Baraka Film, tuko na Ali, tuko na Benz, tuko na Jean Zialirwa Pat Quiz. Merci beaucoup et à la prochaine. Ciao.